Kapi hapo?
Ukalimba my baby good morning. Itika how are you?
Itika. Zuchu.
Mi siko fine toka jana usiku.
Huyo ndio ulikuwa unamgugo sana.
I said namuelewa pia naimba, napenda sauti pia na
Hii ni BNK TV ya kiburudani zaidi. Hapa nipo na Zuena. Unamkumbuka? Unakumbuka ile Zuena tampata wapi? Sasa huyu sio yule, huyu ni Zuena wa Diamond mwenyewe kabisa. Zuena, mambo?
fresh unyama.
Unyama ni mwingi.
Na umewaka mdogo wangu.
Najitahidi.
Ya unapambana inshallah inshallah.
Nafanikiwa kama wewe.
Ah, wewe ushatoboa bwana wewe.
Kwa nini?
Si unaonekana tushafanikiwa.
Mbona kawaida.
Unapong'aa hivyo. Mpaka nakufikiria lakini fresh tu.
Moja kati ya kitu ambacho mimi navutiwa sana na Zuena ni namna ambavyo ameamua kuishi real maisha yake real. Mara nyingi ukiwa ukifanya interview huko unafunguka kusema kwamba mimi natumia zaidi ya 500,000 kwa siku. 500,000 mzee wangu, dada yangu, mama yangu, matumizi yakoje kwenye 500,000?
Ah, ni matumizi unajua ya kawaida, kuna kula, kuna kuvaa, unajua na mtoto anatakiwa shuleni sometimes mama sina hela ani ya chakula huku shuleni, heba hela nini imeisha. Kwa hiyo ile ile na basi pale pale. Nitatuma baba kula 200,000, nitabaki mimi 300,000 hapo. Majukumu yangu mwenyewe, kuna safari kutoka hapa na pale, sina gari.
Lazima utumie usafiri.
Lazima nitumie usafiri. Nitaikwesa sometimes naenda sehemu nyingine nauli 20,000, 20,000 na ngapi, 30,000.
Acha bwana.
Kasua natoka Kinyerezi, nilikuwa Kinyerezi, nilikuwa naenda Bunju na request 35,000. Unaona? Naenda kumwambia mtoto wangu huko Kibaha nani huko Kibaha kwa shuleni. Kule 38,000. Naenda na kurudi, kumbuka naenda na kurudi. Ni 60 na hapo. Kabla 70,000.
Sio mchezo.
Kwa hiyo mambo yako hivyo. Bado hujala hapo, bado hujala. Usikuwa chakula huko cha 350.
Maswali ni mengi, watu wanauliza kwamba Zuena anafanya issue gani? Kwa sababu video queen tunamjua kweli anafanya, lakini video sio video zote. Kazi gani nyingine ambayo anafanya inamuingizia mpunga kiasi kwamba kwa siku anaweza akatumia 500,000?
Unajua tunafanya mimi niko na mkataba na tamthilia moja, kwa hiyo tunachukua tu hela ya kueleweka mshahara.
Tamthilia gani?
Kwa hiyo tunachukua tunalipa kila mwezi. Na pia hivyo mimi na mambo yangu mwenyewe binafsi, kazi zangu binafsi. Sitegemei sana hivyo vitu. Yeah. Kwa hiyo mambo yapo, kuna kazi zinatokea nyingi. Pia kwa kuwa sitegemei sana sanaa, unajua katika maisha usitegemee sana sanaa, kuna muda zinaisha. Kwa hiyo mwenyewe una biashara zako mwenyewe nje ya sanaa. Hata ukiwajua baba sijashuti, lakini pesa kidogo unayo kufanya nini uishi. Huwezi kuanza kupiga simu unaomba kwa watu, huwezi. Kwa hiyo maisha yako hivyo, ili upambana, pambana mwenyewe, kwa jitafute kwanza, fanya miradi yako huko, weka. Hata ukichukua kwa siku ni unapata 20,000, umeweka ni ya kwako, kwa siku 30,000 50,000 ni ya kwako. Kwa hiyo ukitegemea sana paka ukashuti nini, hapo unakuwa unazingua.
Zuena ni msanii gani Bongo ambaye anatamani kufanya naye kazi tena kutokana na kwamba alifanya kazi na Diamond wengine? Unaweza kunitajia kama watatu, wa kike na wawili wa kiume.
Ambaye tamani nifanye naye kazi. Oh, ambao wenye roho hapa kibongo bongo, wenye mioyo.
Wenye roho?
Sio roho kama wao wengine hawana roho.
Kwa maana gani?
Yaani ambaye nakubali hapa Bongo.
Wenye roho nzuri.
Nakubali hapa Bongo. Wa kike.
Wa kike mmoja, wa kiume wawili.
Nikisema huyu utakuwa nimempendelea.
Hamna, unataja tu, si moyo wako ndo unataka.
Lakini napendaga anavyoimba.
Nani?
Sio kosa langu jamani.
Nani wewe?
Ila ingawa nawapenda wengi Bongo, wadada wengi Bongo nawapenda sana asilimia zote. Nakapenda aka kabinti aka.
Kapi hapo?
Ukalimba my baby good morning. Itika how are you?
Itika. Zuchu.
Mi siko fine toka jana usiku.
Huyo ndio ulikuwa unamgugo sana.
I said namuelewa pia naimba, napenda sauti pia anafanya sauti yake nini, napenda.
Sawa sawa. Wa kiume wawili.
Wa kiume wawili, Simba la Masimba Dangote.
Sasa Simba si ushafanya naye? Mimi nataka ambao hujafanya naye.
Van Boy.
Rayvanny.
Afu anakuja Jux.
Juma. Kwa nini Jux?
Kuna nyimbo katoa hapa, hii nyimbo kaachia hapa.
Anasema sijui asiulizwe sijui kitu.
Nisiulizwe. Naipenda sana.
Unaipenda sana.
Tokea nikampenda hadi na yeye pia. Yaani nilimpenda ghafla Jux.
Kwa mpenda kwenye kazi zake.
Kwenye kazi zake vyovyote vile Jux nimempenda, nimemuelewa Jux. Kwanza Jux anajua kuimba. Ana ladha fulani hivi ambazo kama za Kinaija fulani hivi. Akajibu umesikia vipi nani? Mix imetulia fulani hivi, yani vitu vimetulia pale.
Katamu.
Da.
Zuena ameingia kwenye mziki sasa hivi wa Singeli. Matara.
Mpaka najua mambo ya mix nini, nilikuwa sijui hivyo vitu, lakini sasa najua kitu kimetulia.
Sasa hivi unajua.
Kama arekodia kwa producer gani yule mtoto?
Nani umjui tena?
Producer Unajua vitu vimetulia, wewe muziki umetulia ujue.
Unyama ni mwingi mle ndani. Naona mnasema sio atakata mashine, sio mashine gani?
Ah, chana nao. Ila kitu ni kizuri, tusiongee unafiki, muziki nikapiga vizuri, kwa hiyo kama tuseme hivyo, alafu ni wabongo wenzetu, najua tu support vya kwetu sana vya kwetu.
Sure kweli. Ngoma kali. Sure.
Kiukweli amepiga muziki mzuri. Jinsi watu wanaongea nini, wanaongea nini, lakini kitu ni kizuri.
Sawa. Harmonize hujamtaja kwenye listi. Ikitokea nafasi ya Harmonize akakuhitaji kwenye kazi yake, hautofanya?
Ah, uliniambia wawili, ungeniambia watatu. Nikisema Harmonize.
Sawa, hujamtaja kwenye listi. Nataka nifahamu ikitokea yeye amekuita kwenye kazi yake, hautafanya?
Nafanya kwa kuwa namkubali.
Pia unamkubali.
Ana nyimbo mbovu Harmonize. Namkubali sana sana sana. Sana.
Ngoma gani unaikubali?
Kuna hii nyimbo amefanya na Gigi mpya sasa hivi. Ipo na Gigi, iko na nani Ibra. Naikubali sana.
Anajua mchizi eh?
Anajua.
Kikohozi kile.
Kozi jeshi. Kwa hiyo napendaga sana zile zake, pigo zake vile alivyokuwa nini.
Na shilingi ngapi inabidi akulipe? Kwa sababu kule kwa Diamond kule mpunga ulisimama kidogo.
Kwa kweli, lakini tutawakubaliana tu.
Kubaliana.
Makubaliano tu.
Kwani kwa Chibu ulipewa milioni ngapi?
17 tu.
Yeye atakuwa atoe ngapi?
Ah, sasa tunaongea.
Au level ifike hapo hapo au azidishe?
Kama atazidisha, unajua sio kama wao wote wana hela. Kwa hiyo akasema bwana, bwana shika hivi mimi ndio tushuti nini? Hizo kataa bwana hivi vyovyote vile. Tunafanya, wao ni wasanii wakubwa.
Milioni zetu 17 zimeshakata au bado zipo?
Sio underground. Ya mwanangu zishakata kabisa, hapa ndo napambana.
Umefanya nini?
Zilisha muda ndugu yangu. Sina hata zili ndugu kibao kajitokeza, wengine si wapi.
Ndugu kibao.
Yani mambo yakawa ni mengi na mimi moyo wangu mdogo, wewe bwana shika usije kafana njaa, mara nimezimia mguu umeparalyze, mara si nini nini. Mambo kibao.
Mguu umeparalyze.
Kwa hiyo mama mguu wangu umeparalyze, mara si nimegongwa na siki nini. Mara yani ukiwa na hela nyingi shida nyingi zinatokea watu.
Kwa sasa hivi kuna harakati za kupambana na kutafuta nyingine.
Sasa utakuwa bali una 50,000 hapo. Sina mambo magumu. Natafuta zingine tena waje tena. Na si wapi?
Anaitwa Zuena, Zuena wa Chibu, Zuena Diamond Platnumz.
Mazula Masimba Dangote.
Azula Masimba Dangote.
Haujui.
Haujui.
Uwe zombie.
Laki na sitini na ngapi hivi pale followers Instagram, unazidi kutembea.
Yeah, of course unajua mimi ni mtu wa watu, but unajua no hapa, yeah, of course hivyo yani. Tunapambana.
Napambana. Mimi naitwa Mjumba Burudani, Daila, naendelea kufuatilia BIN K TV. Karibu.